Omba, omba, utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri hata kujibu kwa ukanisa. Tuombe, omba, uso aonaye kwa siri hata kujibu.
Omba, utafute wa Bwana atakujibu
Oh, mama tuombe, omba, utafute uso aonaye kwa siri atakujibu, atakujibu.
wa Bwana
Oh, vijana tuombe, tuombe,
Omba, utafute wa Bwana
uso aonaye kwa siri atakujibu, kujibu kwa kanisa tuombe, ombe,
Omba, utafute
uso aonaye
wa Bwana aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi.
Getsemane Yesu aliomba, Baba mapenzi yako yatimizwe. Mungu kwa ajili yako na yangu kampa nguvu akashinda. Getsemane Yesu aliomba, Baba mapenzi yako yatimizwe. Mungu kwa ajili yako na yangu kampa nguvu akashinda. Nawe omba, yeah,
Omba, utafute wa Bwana aonaye
uso aonaye kwa siri atakujibu.
atakujibu
Kwa kanisa tuombe, tuombe, yeah,
Omba, utafute uso wa Bwana aonaye
aonaye yeah. Atakujibu.
atakujibu kwa wazi.
Somebody pray, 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 somebody call upon the name of the Lord. Somebody call upon the name of the Lord. Reka baganta basekete yabada, zetere bakantara baseka baganta ba, shaka baganda rimazeria baganta, begahata baganda ribakatoro basekaya, begahata baganda.
Kibali na neema ikatoshe mahali hapa Mfalme, sababu ajabu. Asante kwa ajili ya siku ya leo Mfalme wa ajabu, tunapocheza kutana Mfalme, ukatuondolee dhambi zote Mfalme, ukaondoe vizingiti ambavyo vitazuia maombi yetu kujibiwa Mfalme,
Tell God, help me through your Holy Spirit. I do not know how to pray. Oh my God, oh my God, we need to pray. Show me a praying believer, and I will show you somebody who is going to overcome.
Asante. I reject all name of Jesus.
Show me a praying church, and I will show you a church which is going to overcome temptations.
Ninatubu dhambi zangu zote kwa sababu ya kutokeza kujibiwa Mfalme.
Jesus told the disciples, I pray that you may not enter into temptations.
Naomba neema na kibali kwa ajili ya maisha yetu. Tunakuja zote zinakataa katika jina la Yesu, tunazikataa katika jina la Yesu.
Somebody pray, somebody pray, somebody pray, somebody pray. Call upon him, call upon him.
Naomba neema na kibali Mfalme, ukaweza kutusaidia Mfalme wa ajabu, ukaweza kutuinua Mfalme wa ajabu, ukaondoe makwazo yote Mfalme wa ajabu, ukaondoe makwazo yote Mfalme ambaye yatuzuia maombi yetu kujibiwa Mfalme.
Mwambie Jehova, endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie Baba, nipe neema, nipe neema ya uombezi, nipe neema ya uombezi, nipe neema ya uombezi, nipe neema ya uombezi. Call upon him, Lord.
Wacha na neema Mfalme, nainua neema yako ikatoshe mahali hapa Mfalme.
Call upon the Lord. Call upon the Lord. Say, God, I am here.
Naomba kibali na kipekee katika jina la Yesu, ukafungue katika Mfalme wa ajabu, ukatusamehe Mfalme, ukatusamehe Mfalme wa ajabu, ukatuwezeshe kusamea katika jina la Yesu.
Rikabaganda bashandaba, megahata baganda. Oh my Father, help us. We do not know how to pray. We ought to, but your Holy Spirit helps us. Any groaning and words cannot be uttered. Let him help us this morning.
Wacha tuweze kusamehe Mfalme, ukafungue Mfalme wa ajabu, ukatusamehe Mfalme, tusamehe kosa kwa kuona Mfalme, tumetenda kwa kutojua Mfalme wa ajabu.
We desire to pray. We desire to pray. Help us, Holy Spirit. Help us in our weaknesses, for we do not know how to pray. We ought to. Help us, help us, help us.
Naomba jioni ya leo Mfalme ukanyoshe mkono wako wa rehema Mfalme, ukaweza kutunyoshea neema yako kwa ajili ya maisha yetu, ukatusamehe Mfalme wa ajabu, ukaweze kutusamehe Mfalme wa ajabu.
Help us this morning. Help us. Prayer warriors, raise prayer warriors, help prayer warriors, raise prayer warriors, raise prayer warriors in our families, in the church. We are raising a generation of prayer, generation which are able to pray, the generation, an army of prayer, an Army of prayer, Lord, an army of prayer.
Tumetenda kinyume na mapenzi yako Mfalme, naomba ukaweze kufungua katika jina la Yesu.
Raise prayer warriors. Inua mashujaa wa maombi, inua mashujaa wa maombi, inua mashujaa wa maombi, hata katika familia zetu, hata katika taifa letu, watakao kuomba Jehova wakiwa wamemaanisha bila kuweka grudges. Lord, raise an army. Lord, raise a warrior in the name of Jesus Christ. Reka baganda bashanda, reka baganda bashanda. Somebody call upon him. Somebody call upon him. Say, God help me. Say, God help me. In the mighty name of Jesus. Rikabagandaba, shakabagandarima, shakabagandarima. Yes, my Father. Tunaondoa vizuizi. Kwa wengine tunafika mahali tunazuiliwa kwa maombi yetu. Mwambie Jehova asubuhi ya leo, niondolee vizuizi ambavyo vinanizuilia nisiombe. Maana maombi ndio mahali kuna ufunguo, maombi ndio kuna nguvu, mahali kuna maombi ndio Mungu anafungua milango. Simwambie Jehova, niondolee vizuizi. Kama kuna kitu shetani anapigana nacho ni maombi katika kanisa, ni maombi katika maisha ya muumini. Mwambie Baba, nimekataa kuzuiliwa, nimekataa kuzuiliwa, sitazuiliwa kuomba, sitazuiliwa kuomba, sitazuiliwa kuomba, nitaomba, nitaomba hata iwe nini. Oh my God, pray when you don't have, pray after you have dedicating, pray somebody, pray, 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 pray. Somebody pray, somebody pray, somebody pray, somebody pray. Tell God, give me the strength to pray, give me the grace to pray, give me the grace, give me the grace. Rekabaganda bashandaba, rekabaganda bashandaba, call upon him, call upon him. Mwambie Jehova, nisaidie neema, nisaidie neema, sitazuiliwa, sitazuiliwa. Wengine hata kutamka mdomo inakuwa ni ngumu, kutamka maneno inashindikana. Wengine tunakuwa na kigugumizi wakati wa kuomba, ni kwa sababu shetani anaelewa wakati tunatamka Mungu atatenda. Kataa kuzuiliwa, kataa kuzuiliwa, kataa kuzuiliwa, kataa kuzuiliwa. We must have a breakthrough, we must have a breakthrough. Receive the grace of prayer, receive the grace of prayer, receive the grace of pokea neema, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema ya maombezi, pokea hiyo neema ya maombezi. Wengine wetu tunapoanza kuomba maneno ya ishia, tunashikwa na usingizi na kuwa tunashindwa nini tulikuwa tunaombea. Tunakataa hiyo confusion, nakataa hiyo confusion, ondoa hiyo confusion in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Refuse that confusion during the time of prayer, during the time of prayer. Wengine tunashikwa na kizunguzungu wakati wa maombi, katana na hiyo. The devil knows when you pray there is power. When you pray there is power, there is a breakthrough. Katana nayo asubuhi ya leo, kila aina ya kizunguzungu, kila aina ya confusion wakati wa maombi, kataa, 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 kataa hiyo maombi, kataa hiyo, kataa, kataa hiyo kizunguzungu, kataa hiyo confusion. In the name of Jesus. Rikabaganda bashandaba megahata baganda rimazeria. Oh, kuanzia siku ya leo we will pray, we will pray, we will pray, we will pray. May God supply enough grace of prayer. Hapo kwa maombi ndio kuna ushindi. Hata ndio mhubiri akaweze kuhubiri, lazima kuwe na maombi. Ndio munenaji akaweze kunena, lazima kuwe na maombi. Ndio mwimbaji akaimbe vizuri, lazima akaweze kuwa mwombaji. Mwambie Baba, naomba neema, neema ya uombezi, ndio familia yangu ikaimarike, lazima niwe muombezi. Ndio biashara yangu ikakue, lazima niwe muombezi. Ndio kazi yangu ikasimame, lazima niwe muombezi. Ndio familia yangu ikuwe salama, lazima niwe muombezi. Ndio ndoa yangu ikasimame, lazima niwe muombezi. Na hivyo ndio shetani anajua, hiyo ndio siri shetani amegundua, na ndio sababu anapiga vita maombi hata kwenye kanisa. Kataa hiyo siku ya leo, kataa hiyo siku ya leo, kataa hiyo siku ya leo. Lazima nitaomba, lazima nitaomba. Shetani ukubali ama ukatae, lazima nitaomba. Shetani ukubali ama ukatae, lazima nitaomba. May God give you the grace. May God give you the grace in the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Rikabaganda bashandaba megahata baganda. We thank you, Lord. We worship you, my Father. Hakuna aliye kama wewe Bwana. Thank you, Jesus. Shike ye mkono nisizame, mawimbi ni mengi niokoe. Nishike ye mkono nisizame, mawimbi Mengi Baba, nishike mkono, mkono, oh, nisiza mawimbi ni mengi, mawimbi ni mengi, oh, nishike mkono, nishike mkono, nisizame, mawimbi ni mengi, oh, sema tena, nishike mkono, nishike mkono, Baba, mawimbi ni mengi, akushike mkono katika maombi, mwambie nishike mkono, shike mkono, hautazama nisiza. Mungu ashike familia yako mkono. Wimbi ni mengi, mawimbi ni mengi ba iyo, ninakuombea kushike mkono nisi imba ukimaanisha this is not just a song but prayer. Isiza mawimbi ni mengi ba reka bakantaraba seketereba basekataraba yantaba isi unishike mkono, shike mkono nisizame, mimi ni mengi. Sitafa moyo, ninajua wewe uliniita mwaminifu, na kazi uliyoanza maishani mwangu, na najua utaima, usitafa moyo, sitafa moyo, nina uliyeniita ni mwaminifu, uliniita umwaminifu, kazi ulioanza maishani mwangu, naamini naamini naamini, sema naamini, utaimaliza ba mwambie na amini utaimaliza naamini utaimaliza. Inua mikono yako juu kama unaweza. Father, I pray for your children. I give them unto you, Lord. King of glory, we have had a prayer and fasting week, not as a formality, but because we want to touch your hem, the hem of your garment, my Father. We want an impact in our spiritual lives. Lord, I commend them to thee, Lord, that this morning as you are answering the prayers of others, may you not forget them, King of glory. Touch their lives and their families, Lord. Touch their careers and their businesses. Today, my Father God, the fourth day of May, the year 2025, may it be in a record, my Father, that you answered the prayer of somebody in this house.
Father God, I pray that the prayer they have prayed for many years today is being answered. Today is being answered. Manifest yourself, King of Glory, in their lives. In the mighty name of Jesus Christ. Jibu maombi ya watoto wako. Jibu maombi ya watoto wako. Katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba, ni kwa sababu umetutendea. Hata tunapokamilisha mfungo wa juma hili, na waombea watoto wako uliyenibariki na wao nikaweze kuwalea kiroho, ulioniaminia nikawalee kiroho. Baba, ninawakabidhi mikononi mwako, watakase Jehova, wanapoenda kufungua utakuwa pamoja na wao. Takasa vinywa vyao, vyakula watakavyovila vikaweze kuijenga miili yao na kuleta manufaa katika miili yao. Baba, fungua milango zao, mahali ambapo milango zilikuwa zimefungwa, natangaza milango zile zinafunguliwa. Walikuwa wamefungwa ndani ya magereza ya magonjwa, wengine walikuwa wamefungwa ndani ya magereza ya dhambi ya damu ya ukoo, wengine walikuwa wamefungwa ndani ya magereza ya madhabahu ya ukoo, laana za kiukoo ninakatanisha nayo. Natangaza kupitia kwa maombi haya na maombi ambayo tumekuwa nayo juma zima, natangaza wanafunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba. Kuna wengine Jehova unawainua katika viwango vingine vya kiroho. Asante Dadi. Wengine wanakuwa na financial breakthrough. Wale ambao wamekuwa wakihitaji kazi, wacha wapokee kazi katika jina la Yesu Kristo. Asante maana unawatendea, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen. Shalom. God bless us.